Kenya na Wakenya, Kenya ina wenyewe na wenye Kenya ndio hao.
Mhm. Mhm.
Jamaa mmoja ameamua akaenda akajenga kituo cha polisi, akakijenga vizuri, akapiga rangi ya polisi, kila kitu, na hata jina akakipatia hadhi ya juu sana, Patrol Base. Unajua unaposema patrol, ina maana hicho kituo ni kikamilifu kabisa, mpaka ndani kitakuwa na Arsenal.
Mm. Bila shaka yeye kwa kujitetea kwake Collins Leitich Elias, yani alikuwa ameshapatiwa special name, anaitwa Jenerali.
Ndani hapo ehe, aha, jenerali,
But he's saying he's just a well wisher. Yeye anatakia tu eneo lake bila shaka mambo mazuri, mambo ya utulivu.
ehe, mambo mazuri, ehe,
Ni mtu ambaye aliona dosari katika yani mambo ambayo yanafanyika mahali ambapo anaishi. Kwa hivyo akaona let me take that initiative kwa sababu wale kina chief, wale afisa wa polisi sehemu hiyo, yani hawachukui ile hatua.
Hatua,
Kwa hivyo yeye akaonelea ya kuwa yeye ni Mkenya, yeye ni mzalendo, kwa hivyo atasaidia wakaazi wa eneo hilo.
aha, ehe,
Akasema the best way is to put a police station inaitwa Cheboror Police Patrol Base.
Chebrol, patrol,
Pale hata kulikuwa na yani zile jela ndani established.
ndio nikakwambia jina alilolitumia, nimekuambia wacha sasa JSL hapo mpaka Arsenal iko ndani. Arsenal ni kile chumba kinachohifadhiwa silaha. Maana Arsenal by the way, na najua kuna mashabiki wengi wa Sanyani wanasupport tu Sanyani yao, lakini hata hawajui maana Sanyani ni nini. Sanyani ni chumba kinachohifadhia silaha, bunduki. Mahali kuna bunduki, risasi zinapowekwa ni kunaitwa Arsenal. Hiyo ndio.
People used to be retained inside there.
Sasa yeye jina alilolipatia mimi nilijua tu hiyo ni full, yani full fledged.
Unakuwa retained.
Alafu jina la pili kwanza patrol, alafu base. Base ina maana hapo kuna base commander yuko hapo ndani pia. Inasemekana wenyewe hawajui, lakini yeye kwa mujibu wake yeye anasema hata Jumatano siku ya ufunguzi wa kituo chake kulihudhuria wakubwa wa polisi. Yaani wewe achana na hii. Alafu usikie mtu sijui amekufa kwa stress, sijui depression. Kenya hii. Ya.
Lakini wakulaumiwa sana sana ni sasa ninasema kwa sababu yeye anasema yeye it wasn't coming from a bad place.
Ehe. Aha.
Yeye hakuwa na ubaya, yeye alikuwa anasaidia tu community.
Ndio. Aha.
Angalia wale machifu ambao wako katika eneo hilo.
Ndio.
For someone to establish a police patrol base, ina maana kuwa huyu ni mtu kwanza tayari ni mkaazi, ni mtu ambaye anajulikana katika sehemu hiyo.
Ndio. Ehe.
Unajua kabisa kabisa huyu ni mtu mzima. Omar Aboud hatujai muona akienda ile mafunzo ya kuweza kufuzu, kuweza kukuwa polisi, lakini leo ashajitokeza tayari, yeye anajenga sehemu yake ile patrol base, na kabisa amekaa pale kwa ofisi, yani yeye anahukumu watu tofauti tofauti pale ndani and everything else, na life inaendelea.
Ndio. Aha.
Kama mimi ningekuwa in charge, wa kushikwa kwanza ni wale machief na polisi wa that area.
Hiyo area.
Yes, wangeshikwa wao wa kwanza, hata si huyu mtu,
Na
kwa sababu anaonyesha the highest level ya utepetevu ya kazi.
unajua kuna ile misemo watu wanakwambia kama biashara popote kauze bangi polisi. Ndio tujue kweli biashara ni riziki ni popote. Alafu kuna wengine anakwambia kama sijui biashara, kuna msemo mwingine unasema basi fungua kituo cha polisi. Nadhani huyu alisikia hii misemo akaona sasa wacha mimi ni implement, wacha nifungue kituo cha, na hicho nafikiri kitakuwa ni private.
Kuna wengine wanahoji Omar Aboud, unajua wakati ambapo bado uko mchanga, there are dreams that you have.
Ndio. Aha.
Wakati ambapo labda wewe ulikuwa kijana mdogo, ulikuwa unaulizwa when you grow up what do you want to become? Labda huyu alikuwa anataka kuwa police officer all his life, but he never got the chance.
Ndio.
Hakupata nafasi ya kuweza kufuzu. So unajua kwanza ile pale kwa mchujo vile ni ngumu, labda hata alijaribu akashindwa, ama yani hakupata nafasi hata ya kuingia katika kule kuchujwa, unaona.
Ehe. Cool.
Sasa yeye akakuwa yani na ile azma, kwa sababu ni mtu ambaye tumesema ni mzalendo, anataka kabisa kabisa kuhakikisha ya kuwa law and order has been established in a particular place.
Ndio.
Yeye akasema ya kuwa why not, Whatever you set your mind to be. Huyu yani alichukulia that statement to be literal.
Mimi kuanzia nipatie taarifa nimekuwa nikifikiria tu kwanza ingelikuwa ni kule kwetu uzunguni, kwanza kabisa kule kwetu uzunguni, alafu bwana amefanya hivi, yeye anachukuliwa anapelekwa kwenye mafunzo na anakuwa afisa wa polisi na pia atapewa cheo. Na hiyo sehemu ambayo ameifanya hivyo, maanake ni nyumba, by the way, ni nyumba aidha ni nyumba yake ama ni mahali pa kukodisha. Hiyo sehemu serikali ingeichukua na mwenye hiyo sehemu akalipwa na akapewa mahali mbadala. Ingelikuwa, lakini ni kwetu uzunguni. Hapa Afrika ndio kama tunavyojua mambo atakavyokuwa, na tunajua dhulma yake ameshaanza kutafutwa, anasakanywa hivi sasa. Ndio maana anajitetea, anasema ya kwamba kufanya kwangu haya huku kote sijafanya hivi hivi, wakuu wa polisi wanajua wa hii sehemu.
Wanajua tayari.
Akasema mpaka kuna baadhi yao walihudhuria sherehe za ufunguzi Jumatano.
Bali na kuhudhuria, anasema ya kuwa I sought guidance. I sought guidance from the regional commander. Yes.
Kwa hivyo ni mtu alifanya vizuri sana.
And he assured me that if I secured a permanent building, if I secured a permanent building for officers, the police service would deploy personnel.
Na ndio maana akapata hiyo sehemu.
Akapata nguvu, akasema ya kuwa hii ni azma yangu, hii ni ndoto yangu ya kukuwa afisa wa polisi, na nishapatiwa ile green light, nikaambiwa as long as nitafute tu building.
Mahali
Yes. Bila shaka then, yani alipatiwa ile leeway tayari. Sasa wanamkamata saizi kwani?
Hawa wananchi ambao wameanza maneno ndio wabaya hawa, kwa sababu yeye alisema kwamba maovu ni mengi sana kwenye hii sehemu. Kwa hivyo hawa waovu hawa ndio wameanza kutia chonji chonji hawa, ndio wanasema ashikwe akamatwe. Lakini amefanya kitu kizuri. Mimi naona hapa huyu mtu hana hatia wala hana balaa lolote, kwa sababu yeye amefanya from a good intentions ya kwamba hapa kuna uasi na kuna utepetevu miongoni mwa maafisa wa polisi. Umeona, si ndio? Akaona afadhali afanye hiyo.
Katika hii habari ukurasa wa 3, mpenzi msikilizaji wa The Standard, wanasema ya kuwa yeye alikuwa amejitolea mpaka anawanunulia Probox.
Haya.
The day he was supposed to give the Probox, ndo kukakuwa na ile whistleblowing.
Sasa tulia hapo hapo.
Akatangazwa.
Hata si pwani, nafikiri ni Kenya nzima. Umeshawahi kuona vituo vya polisi vile ambavyo vimejengwa, kuta zimetengenezwa zile kuta zile za kiusalama, afisi zenyewe. Hiyo pia ilifanywa na mtu binafsi anaitwa Mombasa Cement. Alijitolelea institute zote za serikali, shule na police stations, akazipiga kuta tena kuta kubwa kubwa, very strong. Alafu ndani akajenga na akatengeneza. Kama kule Central Police ya Mombasa ilikuwa ukienda ile sehemu ya seli, yani kuna nuka choo huko, mkojo ndani, mpaka unawaambia wale ofisa in duties, ni huu mlango uko hapa wa seli, kwani hii harufu nyinyi hamuisikii? Wakajengewa choo vizuri wale ambao ni wafungwa wako seli pale, ukapigwa tiles. By the way, police station za Kenya sasa kuna tiles, sio zile za zamani mnazozijua, na hizi zilifanywa na mtu binafsi. Sasa tofauti yake huyu na Mombasa Cement ni gani? Ikiwa alikuwa tayari mpaka kuwanunulia Probox, ina maana hata si ajabu alikuwa anawalisha lunch huyu.
Probox. Anasema kuwa hii yeye ndo amedonate hiyo police station. Na yani walikuwa na masikilizano ya aina fulani. Lakini unajua wakati ambapo mnakuwa na masikilizano, labda mmekuwa mkipelekana vizuri, alafu utatize tu mtu mmoja, basi matatizo ya problem yanaanzia hapo, kila kitu kinabadilika, inakuwa kizungumkuti.
Matatizo ya problem yanaanzia hapo.
Whatever you had agreed sasa inabadilika kabisa kabisa.
Inabadilisha.
They use your weakness against you.
Hayo ndio matatizo ya problem, msikilizaji. Lakini bwana huyu mmoja aliamua kujitolelea kituo kizima cha polisi, msikilizaji, kwa nafsi yake, na alikijitolelea kwa moyo wake msafi, mlahaka ulio mwema. Yani akasema kwamba anataka kusaidia suala la usalama katika maeneo yale yake anayoishi. Msikilizaji, mambo ndio kama hivyo kwa sasa, kidogo kinaanza kumgeuka na kinataka kumramba. Je, ujumbe wako ni gani haswa, kwanza kwa bingwa huyu ambaye aka Jenerali, pia na kwa kama alivyosema, aliona kwamba kwanza kuna utepetevu miongoni mwa maafisa wa polisi, akaona pengine huenda ikawa huu utepetevu wanaofanya ni hii kwamba hapa hakuna kituo permanent hapa, akajitolelea. Sasa hivi sasa mambo yameanza kwenda hivyo yanavyokwenda, maana yameanza kuenda mrama. Je, msikilizaji, ujumbe wako ni gani haswa kwa bingwa huyu pamoja na idara ya usalama kwa ujumla?
Kwa sababu anasema kulikuwa na utepetevu upande wa usalama kwanza.
Kwa sababu wakaaji wa pale wanahoji ya kuwa wao hawana shida na huyu mtu mfanyabiashara yani kutengeza police station ama kujenga police station eneo hilo, lakini how come hakukuwa na public participation, wao kujuzwa ya kuwa ni mtu wa kibinafsi ambaye anajenga police station. Unaona, wao shida yao ni hiyo. So unaona pale at the end of the day ikifanywa investigation ya ndani ndani kabisa, lazima kuna kitu ambacho kilitembea kati ya huyu mfanyabiashara aka akageuka akakuwa afisa wa polisi na hawa maafisa ambao kabisa kabisa hao ni maafisa katika serikali. Lazima kulikuwa na MOU ambayo ilikuwa signed hapo awali, lakini ikasambaratika somewhere along the way.
Ilikuwa signed, Kuna kitu hapo kilitrigger 0727444454
Au 0738648881. Mpenzi msikilizaji, tufuatilie pia kwenye mtandao wa YouTube 95.0 IQRA FM.
IQRA FM, hello.
Halo papa.
Ndio.
Nashukuru sana. Unajua kuna kitu unaita salama,
Ndio.
usalama,
Ndio Mbaite.
na tutasema nini tena kuhusu mambo ya salama hapa? Kwa sababu watu Mkenya ili awe salama anahitaji vyombo vya usalama, na vyombo vya usalama kama vimesambaratika au vipo tena havionekani, lazima mule Mkenya awe salama na usalama wake wahakikishe mwenyewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mara nyingi si kwamba ukiangalia how many police do we have in against all the 50, more than 50 Kenyans.
Ndio.
Kwa hivyo yule jamaa vile nimesikia Simba yetu akinena hapa, ananguruma vizuri tena vilivyo, tena kwa ile desturi Mkenya anataka kusikia kinaya kwamba wewe mwenyewe unapaswa kuangalia what radius unapaswa kuwa naye, kwa sababu hiyo ni dream kubwa sana kuona kila Mkenya anapaswa kuwa tuna community policing. What is the extent community policing? Community policing inapaswa kuenda vipi?
Ndio.
Mipaka yake, ukarabati wake, miundo misingi yake, njia zake, mafanikio yake kwa huyu Mkenya ambaye ni wa kawaida. Mradi hajaenda kuleta vyombo vya sana hasa hii vya nini vya kutalipua, eh? Hakuwa na hiyo, alete ile sena inaitwa Arsenal, anajenga hiyo nini yake hiyo ya silaha. Kama ni jengo alijenga
Ndio.
na akafikiria kupaka rangi, na kukawa hakuna polisi mahali pale, ikawa yeye ndiye amejitolea kusikiza mambo ya wananchi.
Ndio.
Hiyo tukiita community policing tutakuwa tumekosea.
Hakuna makosa hapo.
Shida ni gani? Kwa sababu hata siku hizi wewe ukiona Baite anajenga kwa barabara hapa tu na hakuna barabara, watu kwa nini wanataka hata Baite ajenge barabara na alipishi? Kwa nini nikijenga barabara ni is a crime against humanity? Wewe na nikienda nijenge ka kituo changu, na iwe mimi ndio nimefadhili, na iwe mimi sasa ndio nataka niwe raia wawe polisi nini pale, sitaita polisi lakini nitaita people's representatives, ama revolutionary.
Ndio.
Hiyo itawatisa ikisikia jina revolutionary, lakini waitwe, yani waitwe walinzi wa kupea watu amani. Tena wataogopa kwa sababu gani? Watasema kuita tinga tinga machinery na tinga kama sasa kila kitu, but what there is, why did that young man do that? Jamaa alifanya hivi kwa nini? Mimi nilikosa. Na huyu mtu amefanya nini? Ndio sheria tukimpeleka mahakamani, tuseme tukimpeleka mahakamani atahukumiwa namna gani? Kesi yake bwana inaitwa nini huyu IG ama ni nani huyo mkubwa? Ni majina tu tuko naye ofisi. Unajua kuna watu wako katika position lakini ni people, lakini hawana ile kitu inaitwa Mkenya.
Ile kitu inaitwa ukereketo hawana, uzalendo hawana, ni kazi wako pale na mstara na kulinda watu wa ndoa. Huo jamaa mimi namwambia eko kombole, kwa sababu ya kufikiria jamii yako, kulinda yule mwanasiasa, kulinda yule mpolisi. Wewe umefikiria kuletea watu wake, kuna polisi inahitajika lakini hawapo. Sasa wenyewe tunachangia, na hiyo ndio kitu inaitwa umma wenyewe ujihamasishe Iweze kujilinda.
Ndio.
Hiyo ndio ilikuwa macho yetu tangu Mungu atuumbe, na hiyo ndio neema kubwa na ndogo kuona wananchi wamekaa salama, wanajua kuna ndugu yetu pale. Wewe unafikiria jamii ikishikana, nani atakuwa mkora katikati yao?
Noma sana, hakuna.
Na ndio ulikuwa unasikia jamii inasema kama atafanya hiyo mkono utafanya hivyo, hiyo mkono iangaliwe, kama ni macho hiyo macho iangaliwe, kama ni hiyo iangaliwe, si mwingine, ni macho yangu inaangalia macho ya ule, na tunaweza kusema ikiangalia ile naye inaniangalia, tutakuwa salama wote, hakuna mwizi, hakuna mkora, hakuna pombe haramu, hakuna hiki. Lakini sasa kutenga raia kutoka na kulinda raia na kukaa na raia kwa amani na kuongea na raia, halafu unaona watu wanajinyonga, wanajiua, watu sijui wanatuletea sijui domestic violence na nini na nini nini sijui nini, wanaita majina makubwa kwa sababu wamekuondoa kwa picha, eh?
Ndio.
Wameweka watu ambao ni usalama, lakini huyu polisi sio salama, ni bunduki anabeba, na watu Wakenya hawataki bunduki, wanataka tu bunduki za maneno, kuongea, kusikiza, kutulizana na mambo hayo. Hayo yote wawe na haki na utulivu. Shukrani sana.
Karibu tena ndugu Mbaite. Mbaite anasema ni jambo la, by the way, pia it's another way of police community. Pia tunaweza tukaita hivyo ambapo haina makosa. In fact hata iko
Ni kama nyumba kumi wameamua kujenga nyumba na wakaiweka yani ile police colors kuhakikisha ya kuwa watu wameichukulia seriously.
Iqra FM, hello.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fadhili, karibu.
Karibu yangu kwa hiyo mjamaa.
Aha.
Hana makosa.
Ndio.
Sababu nimeishi huko, kuna police community.
Aha.
Kuna polisi ya community na kuna polisi ya msituni pia imewekwa community.
Ndio.
Sasa wao wamezoea na hiyo maneno. Kuna huko polisi ya community. Ndio jana natukumbusha maneno ya police reserve. Pia sasa hivi tungekuwa naye.
Ndio.
Asante.
Karibu tena. Huyu ni Fadhili kutoka pale Kibra. Anasema hiyo ni yeye kwanza anamuunga mkono kabisa na anasema yuko sawa kwa sababu hiyo ni police community na it's one way of police community. Unajua kama mtu amejitolelea ni nyumba yake, kwani mara ngapi hata shule nyingi hizi unazozisikia hizi shule ni ardhi za mtu alisema tu bwana, kwa ajili ya elimu wacha kujengwe shule hapa watoto wasome, wanangu na wana wa wenzangu. Iqra FM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtu mzima Marabuti.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Senior Salat.
Mashaallah, mashaallah. Namaste.
Namaste babuchi.
Mashaallah. Barabara je, kuna
Tike tike.
Tike. Mimi kwanza nasalimu hata huyo Ramla hapo babu.
Babu karibu sana.
Babu leo umeniacha mataani vipi wewe? Ramadhani ndio imekwisha.
Saum makbul, saum makbul. Bado iko jikoni inashughulikiwa. Unajua hapa kuna protocol. Protocol observe. Sisi hatuwezi jenga police station bila ruhusa.
Mimi nasema wajua polisi hawana hisani. Mara nyingi kwa hii mapolisi station, police station unaona ni watu wanajitolea wanajenga.
Aha.
Polisi ya Kayole Matopeni ukiona watu ndio walijenga. Mimi mmoja wao nikiwemo. Alafu hata kama hii ya airbase hapa polisi, kuna police post ilikuwa kambi ya chief na tulipigania kabisa, hasa hii tulipigania kwa si kwa rais tulipatikana. Wajua vile polisi hawa wanaenda wengine wanakuja, wanaenda wengine wanakuja. Saizi hata ukaenda pale hata ukasema kwa mambo yako kwa haja yako kidogo, hata wewe utambuliki, utaonekana ni mgeni na wewe ulipigania hapo.
Hivyo namuunga huyo jamaa mkono vile amejitolea, hakuwa na makosa. Alafu nasema sote tufanyiane dua inshallah. Sheikh Abu Muhammad tufanyie dua zaidi, Allah amponye.
Amin.
Amin.
Pamoja na wote ambao wale wagonjwa, nasema Ramadhan Mubarak, saum maqbul. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Omar Abud.
Naam.
Unaona hii Cheborbor Trading Center? Kuna nyakati ambapo rais aliweza kuallocate 50 million Kenya shillings for modern market na akawahamasisha wakaaji wa pale wafanye 24 hour business. Yani waendelee mchana na usiku, mchana na usiku. Sasa huyu mtu saa zile alikaa chini akaangalia akasema hapa lazima kutakuwa na uhalifu, watu watakuwa wanaibiwa biashara zao hard earned money na masuala kama hayo. Anasema that's the reason why aliamua yeye aweke hiyo patrol base kwa sababu hakukukuwa na nia yoyote ya kujenga hizi police stations.
In fact tayari kulikuwa kuna wizi unaoendelea, wizi wa kondoo kila siku. Wizi wanavunja maduka, wanaiba, wizi kila siku, na polisi hawafiki. Wanasema kwamba hawana hata gari ya kufikia. Ndio maana akasema atawanunulia gari aina Probox, ili askari waweze kufika kwa wakati kila ambapo wakati ambapo itakuwa wanahitajika.
ya
Kwa hivyo ni msamaria mwema, ni mwananchi mwema, mwananchi mwenye nia njema kabisa.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni Abdurrashid kutoka hapa maeneo ya Hoteli.
Karibu sana Abdurrashid.
Napongeza kipindi.
Sisi tunakupongeza wewe kwa kuichagua Iqra FM na kuabiri dau la Iqra asubuhi ya leo.
Naam, sasa kulingana na maoni yangu,
ndio
ile bwana ana makosa. Kwa sababu ukiangalia hapo kuna biashara fiche zilikuwa hapo.
Ndio.
Sasa jinsi mambo ilivyoenda hivyo, labda biashara haikuelewana venye walikuwa wamepanga. Ndiposa kitunguu ikatumbukia mchangani. Lakini sasa mimi ningeomba juu huu bwana sasa akipelekwa mahakamani atashtakiwa kwa kosa gani? Kwa sababu yeye ametenda haki na akatoa hela zake kwa sababu ya kutetea usalama wa labda ile kitongoji, labda aliona si nzuri, ama kwa sababu ya kuangalia mali yake. So mimi sioni makosa yote pale. Naam.
Asante sana Abdurrashid na karibu tena. Rashid anasema kwenye kitendo hicho haoni kosa lolote.
Wengi wanampongeza.
Anapongeza. Na ndio nasema tena, narudia tena, ingelikuwa kwetu uzunguni hivi sasa hivi tunavyozungumza, mjadala haungekuwa huu. Mjadala ungelikuwa yule bingwa, kama unakumbuka kile kisa cha Ufaransa, yule mhamiaji kutoka Mwafrika, mhamiaji ambaye alikuwa pale nchini Ufaransa tena kimakosa. Iqra FM, hello.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni Rajab kutoka Githurai.
Karibu sana Rajab. Githurai kuna ambaje huko?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Sasa mimi nikisagia mana.
Ndio.
Yenyewe wanadamu ni watu wa matata sana. Juu kwa kweli sasa mtu anaamuka na akili zake anasema sasa nitatengeneza ka police station yangu kadogo kwa sababu hapa hakuna usalama, nitengeneze ka police station kangu kadogo.
Aha.
Alafu sasa nipake mpaka rangi ya polisi. Na hali ya kuwa haijulikani katika orodha ya station za serikali.
Ndio.
Kwa hivyo itakuwa sasa yeye mwenyewe sasa ni ufisadi mkubwa sana. Juu sasa wewe ndiye bosi wa hapo. Kwa hivyo sasa utakuwa unasema hata umkamate mtu fulani.
Ndio.
Alafu mlete katika hii ambaye ka police station kangu ambaye mimi na control.
Aha.
Alafu umstue, alafu sasa akitoa hela fulani tunamwona. Hiyo ni fraud. Na huyo jamaa kwanza anatakiwa kwanza achukuliwe hatua kali sana. Aende aote gerezani je kusipatikane mtu mwingine. Watu watakuja kujitengenezea mpaka kaseti ya house yao.
Aha.
Katika kijiji yao.
Ndio.
Sasa Kama angekuwa anapendelea wananchi wa Bariire vizuri, sasa angeenda atete sasa kutekeleza police station, kwa sababu serikali haijakataa kutekeleza police station hapo.
Aha.
Lakini iwezekani wote. Na huyo sasa alikuwa ni polisi ama ni nani?
Hapana, hata yeye si afisa wa polisi, ni mfanyabiashara tu.
Huyo ni fisadi mkubwa sana huyo. Anatakiwa kuchukuliwa hatua kali. Sasa unaweza kutengeneza OCS ni nani? Unajiwekea OCS wako, wewe ndiye bosi wako. Hiyo na kitendo kama hiyo ikiendelea sasa itakuwaje?
Ndio.
Yangu ni hayo. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.